Yes, leo tarehe 10 ya mwezi wa 7, hizi hapa ni sekeseke za kimichezo, habari ambazo zinakujia kila uchwao. Ni kukaribisha leo dimbani ni mimi James Ebo, tukiangazia uga wa nyumbani ambapo jana klabu ya Young Africans imeingia mkataba mnono na Azam Media wa kuchakata maudhui yote ambayo yanadhalishwa ndani ya klabu hiyo. Huyo hapa Tido Mhando pamoja na mwenyekiti wa Young Africans ambao walitia saini wakielezea juu ya mkataba huo.
Na marefu, na tukaona kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tumeingia na Yanga kwa kweli kinastahili kabisa. Kile ambacho ningependa kukieleza hapa ni kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia na Yanga tumetathmini na kuangalia hali halisi ya thamani ya klabu. Tutazungumza na vilabu vingine nchini katika hali hii ya makubaliano, na nao tutaweza kufika katika makubaliano yanayostahili. Tayari tunajua kwamba tuna mpango ambao tumeuzungumza na tumeuanisha tayari na TFF, huu unaeleweka, lakini mazungumzo haya ambayo tunayafanya yanakwenda vile vile kwa kufuatana na thamani ya klabu na uwezo wa klabu katika mvuto wa kibiashara kwa ujumla yake.
Tutoke hapo tupae mpaka kwenye ligi ya vijana ama soka la wanawake hapa nchini, ambapo jana klabu ya Simba Sports Club imepangwa katika kundi A katika kufuzu michuano ya CAF Champions League kwa wanawake ambapo itachezwa huko Misri. Kwa ukanda huu wa CECAFA, Simba Sports Club imepangwa na vilabu kama vifuatavyo: klabu ya Landi Doven ya huko Uganda, ambapo pia imepangwa na klabu kutoka Burundi inaitwa PVP, ambapo watacheza, mshindi wapo atakwenda Misri kucheza hatua inayofuata katika michuano ya CAF Champions League kwa soka la wanawake. Unaweza ukasema kila laheri Simba Queens, ambapo wamepangwa katika kundi hilo A la michuano ya CAF Champions League. Tuachane na soka la wanawake, tupae mpaka kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jumapili kutakuwa kuna mchezo wa haja na kihistoria. Coastal Union kutoka Tanga watakaribishwa na Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huo utagubikwa na mambo mengi. Cha kwanza, Simba Sports Club endapo atapata ushindi wowote ama sare ya aina yoyote, atatawadhwa ama atatangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2020 na 21. Yes, tutoke hapa nyumbani tupae mpaka kwenye uga wa kimataifa ambapo jana klabu ya PSG imemtangaza nahodha wa zamani wa kikosi cha Real Madrid, namzungumzia Sergio Ramos, ambapo amejiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Sergio Ramos mwenye umri wa miaka 35 katika msimu ujao atatumika katika klabu ya PSG ya huko Ufaransa chini ya kocha Pochettino. Naam, mwanasoka mwenzangu, na huu ndo mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuandalia kwa siku ya leo. Naitwa James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon, na kukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo tunakuletea kupitia Bona TV.